Maamkuzi mema na mbawazi itokayo kwa mzee Mkwawa ziwalieni na kusalimu salamu na kualika moja kwa moja kwenye dakika 90. Hapa tunazigawa 30 30 mara tatu kwa minajili ya kuja kuchambua na kudadavua taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimesheheni kufuatia michezo kadha ambayo imepigwa katika weekend iliyomalizika. Mimi Hassan Ahmed pamoja nami niko na wachambuzi wa zamu hii leo. Kwa kuanzia tu tunaye mwandamizi Charles Abel. Huyu ni miongoni mwa wachambuzi ambao kama vile wamepiga muhuri kwenye kipindi hiki cha dakika 90. Aghlab tunakuwa naye kwenye kuchambua na kudadavua, lakini atasaidiwa na bwana mdogo Adriano James ambaye huyu ni miongoni mwa vijana waliopita kwenye mikono ya Charles Abel, bila kusahau Leonard Musikula. Msasa wa maana kabisa kutoka kwa Charles Abel. Mimi ni mtangazaji kinara, naitwa Hassan Ahmed, naamini kabisa niko nawe sanjari kuzitazama na kuziangaza taarifa mbalimbali. Tutaangazia Singida Black Stars, tutawatazama walio kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia tutawaangaza Young Africans namna ambavyo wamecheza katika michezo yao na kusanya alama 21. Tutazama pia namna ambavyo safari ya Young Africans tangu kuanza kwa ligi kuu msimu huu, lakini ipi siri ya mafanikio kwa Young Africans kutoruhusu kufungwa hata bao moja kwenye michezo yote saba ambayo wamecheza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Charles Abel, habari za wakati huu?
Salama, habari.
Siku nyingi sana hatujakaa pamoja mzee wangu,
Ah, kweli bwana, pilika pilika na shughuli za kuhama nazo.
nyingi sana. Sasa mimi nimesikia fahari sana.
Shughuli za kuhama nazo.
Shughuli
Wewe.
za kuhamahama.
Unajua unabadilisha mazingira.
Charles, umehama Tabata sasa hivi eh? Umehama Tabata?
Ya, na sio tu nimehama, nimehamia Mbezi Beach kaka.
Unaishi Mbezi Beach.
Naishi Mbezi Beach.
Hongera sana.
Asante kaka.
Charles, umekwenda kukaa sehemu ya watu wenye ukwasi mkubwa kwelikweli wa kifedha.
Ah, ukikaa na uwaridi unanukia. Kwa hiyo nimelifuata uwaridi kaka.
Na nikuarifu tu kwamba wewe unakaa mkoa wa Dar es Salaam na sio katika jiji la Dar es Salaam. Maana tuliokuwa ndani ya Ilala ndio tupo katika jiji la Dar es Salaam.
Sawa kaka, Ilala hata Buguruni Ilala. Umeona bwana, Matumbi.
Kwa hiyo umehama katika jiji la Dar es Salaam na umekwenda kukaa Mbezi Beach, mkoa wa Dar es Salaam.
Mbezi Beach peke yake inatakiwa iwe na asi ya mkoa kaka.
Kule hakuna dawa ya mende, kunguni, viroboto, usikii hizo kelele
Unazisikia wapi? Samaki wa mafungu hakuna kule kaka.
eh?
Samaki wanakatwa na panga kama unachinja ng'ombe.
Yaani Mbezi Beach mnakula samaki wa kipande
Wanakatwa na panga kwenda kununua samaki mmoja 80,000 90,000.
Pale Mbezi Beach sehemu gani unakaa kaka?
Mbezi Beach.
Jirani yako ni nani pale?
Makatibu wakuu wa wizara, umeona mawaziri.
Bwana, hongera sana mwandamizi Charles Abel.
Asante sana.
Nitaipanga siku nije nikutembelee kule Mbezi Beach. Wewe ndugu yangu.
Mje, sio uje.
Tuje wote watatu. Na una mwaka robo mtozi wa leo.
Yaani wote ikiwezekana mje.
Lini tuje kutembelea?
Nyinyi tu si kwamba mtakuwa mna nafasi.
Tuje Mbezi Beach mkoani Dar es Salaam.
Mje Mbezi Beach.
Ala Chaza na kambi zibishi lakini anashinda maeneo.
Anashinda mabibo. Unakaa Mbezi Beach unashinda mabibo. Bana, tuna dakika chache mno za kuziangaza kwenye dakika 90. Charles, miongoni mwa vitu ambavyo hii leo tutavitazama, tuanzie Black Stars. Singida Black Stars ndio timu ambayo imeonekana kuwa kinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na takwimu za Singida Black Stars, wao wamecheza michezo minane kwa maana ya mechi 8 za ligi kuu ya NBC, nafasi ya kwanza, alama 22, ushindi mechi 7, sare mechi 1 na hawajapoteza mchezo wowote. Kwenye idadi ya mabao ya kufunga wamefunga mabao 13 na kwenye idadi ya mabao ya kufungwa wamefungwa mabao 3. Hao ndio Singida Black Stars. Nikianzia kwako mkongwe, nini siri ya Singida Black Stars msimu huu kuto kupoteza mchezo wowote na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi? Mechi yao ya mwisho dhidi ya Fountain Gate walizibeba alama 3 kibindoni baada ya ushindi wa mabao 2 kwa mtungi. Karibu.
Kuna sababu kadhaa ambazo naamini zimekuwa ni chachu ya Singida Black Star kufanya vizuri. Sababu ya kwanza ni kupata mechi ambazo za maandalizi ambazo zilionyesha shida yao iko maeneo gani.
Sawa sawa.
Unajua Singida Black Star kabla haijaanza maandalizi ya msimu ilianza kushiriki kwenye mashindano ya CECAFA Challenge ambao walikutana na timu ambazo yes zikawaonyesha mapungufu yao yako wapi.
CECAFA, da Port Kagame.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu sahihi kwa benchi la ufundi chini ya mwalimu Patrick Aussems kujua katika pre-season anakwenda kuanza na kitu gani.
Kweli. Patrick Aussems.
Eneo ambalo lilikuwa linawagharimu Kwanza ilikuwa ni katika safu yake ya ulinzi, ambayo sasa baadaye mwalimu akajaribu kwanza akaongeza watu, waliongeza watu baadhi baada ya mashindano ya CECAFA, lakini
Sawa sawa. Ya ulinzi. Na kwenye hiyo CECAFA hawakufika hata robo fainali, waliondoshwa kwenye hatua ya makundi.
hawakufika hata robo finali na yes. Yeah. Lakini pia ukiondoa hiyo aina ya wachezaji ambao wamewasajili, sio tu ni wachezaji ambao wana daraja ambao kwa ligi yetu ni daraja kubwa, lakini pia ni wachezaji ambao wengi wana experience ya mashindano ya kimataifa, wana experience ya mashindano hata ya ndani.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ukiangalia wachezaji wa kigeni ambao walikuja ni wachezaji ambao wengi wametoka katika timu ambazo zimeshiriki katika hatua kubwa za mashindano ya klabu Afrika.
Kubwa za kimashindano Afrika.
Unapowazungumzia watu kama kina Trabita, ni wachezaji ambao tayari washacheza ASEC Mimosas kwa misimu takriban mitatu kwenye Athabada.
ASEC Mimosas na Arthur Bada wote wameshapita huko.
Kwa hiyo bado na golikipa kama Kamala golini, wana Metacha Mnata ambaye alishacheza na Yanga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Ndio. Sawa sawa.
Ukija kina Zawadi Mauya, kwa hiyo walichukua krimu nzuri ya ndani na ya nje ambayo mwisho wa siku mwalimu anakuwa hana kazi kubwa ya kuongezea.
Wakina Maruf Shakei ambao walionyesha ubora mkubwa msimu uliopita.
Yes. Yes, kwa hiyo wakati mwingine inakuwa mwalimu hana kazi nyingi ya kufanya kwa sababu tayari quality ya wachezaji anayo na experience ipo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuongeza tu vitu vidogo vidogo kuelekea kwenye mechi kulingana na aina ya mpinzani ambaye anakabiliana naye. So
Michuano ya CECAFA ilikuwa ni wakati mzuri kwa Singida Black Stars kuona wana ubora wa kiasi gani kwenye kikosi chao, lakini wamekuwa dhaifu kiasi gani kwenye kikosi chao.
yes, actually nakunga.
Sawa sawa. Huyo ni Charles Abel, lakini pia tunaye hapa Adriano James, miongoni mwa wachambuzi chipukizi, lakini pia ni miongoni mwa watu mashuhuri kwenye uandaaji wa makala mbalimbali za michezo. Black Stars nafasi ya kwanza kwenye kilele cha msimamo wa ligi, lakini tumewatazama namna ambavyo Black Stars wamekuwa wakicheza. Charles Abel amezungumza ubora wao umetokana na mashindano ya Dapot Kagame, mashindano ambayo yalifanyika uwanja wa KMC Complex, lakini pia uwanja wa Azam Complex Chamazi pale Dar es Salaam. Nataka nifahamu kiufundi ni wapi ambapo wamekuwa wakifanikiwa zaidi Singida Black Stars kiasi ambacho kimepelekea kuto kupoteza mchezo wowote na kuzikusanya alama 22 kibindoni.
Ya, kwanza kabisa nafikiri ni jinsi ambavyo kikosi chao kinaundwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Lakini ukiachana na ubora wa wachezaji, unajua sababu kubwa ya kufanikiwa mpaka hivi sasa kwa Singida Black Stars naweza nikasema ni kocha mwenye Patrick Aussems, kwa sababu unaweza ukawa na timu yenye wachezaji bora ambao umewakusanya maeneo mbalimbali, lakini timu ikashindwa kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba kocha akashindwa kuwatengeneza wale wachezaji na kuwa timu imara na timu bora uwanjani.
Patrick Aussems. Ndio.
Kwa hiyo Patrick Aussems amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Singida Black Stars mpaka hivi sasa imekuwa moja ya timu tishio kwa kile ambacho anakifanya.
Sawa sawa. Ndio.
Ameorganize timu kuanzia katika eneo lake la ulinzi ambapo imeonekana kwa imara sana, kwa sababu kwenye michezo 8 mpaka hivi sasa wameruhusu mabao 3 pekee. Unaona ni performance ya hali ya juu ambayo amekuwa ameionyesha katika safu yao ya ulinzi. Kija katika eneo la kiungo pia ameonyesha ubora mkubwa sana katika eneo hilo ambapo kuna wachezaji wengi ambao wenye ubora mkubwa katika eneo, lakini bora zaidi kwa Singida Black Stars ni eneo lao la ushambuliaji ambalo limekuwa na uimara, lakini pia na ubora mkubwa kwenye matumizi ya nafasi ambazo wanazozitengeneza.
Unamtazama hapo mtu kama Maruf Shakei, unamzungumza Elvis Baranga Rupia na unamzungumza Bada
Maruf Shakea ambaye Elvis Rupia, yes. Baada unamzungumza pia Ayub Ruben Yanga.
Ayub Ruben Lianga ambaye alifunga katika mchezo uliopita.
Kwa hiyo una watu wa namna hiyo au watu wenye kariba hiyo ambao wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Kwa hiyo nafikiri muunganiko mkubwa wa kikosi cha Singida Black Stars unatokana na kwamba kikosi kimeundwa na wachezaji wenye ubora katika kila eneo, lakini kazi kubwa inafanywa na benchi la ufundi ikiongozwa na Patrick Aussems ambaye kwanza kupitia katika michezo ya maandalizi amejua udhaifu wake upo wapi na umerekebisha udhaifu wake kabla kuanza kwa msimu mpya.
Sawa sawa.
Nakumbuka katika mchezo ambao watu wengi walishangazwa na matokeo ambayo waliyapata ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Dodoma Jiji ambao Singida walipoteza kwa mabao 3. Baada ya huo mchezo
Hiyo sio kupoteza tu, walirovyo rovu rovu na kutebwereshwa tebwere.
baada ya matokeo hayo nafikiri Singida wakaanza ku maandalizia, kwa sababu baada ya michezo ya Kagame Dapot Cup wakaja kucheza michezo ya kirafiki, wakaenda kuweka kambi Arusha, wakaendaga na Zanzibar.
Arusha.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa mwalimu akapata muda wa kukaa na wachezaji wake kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na hapo
E bana, huyu ni Adriano James, miongoni mwa wachambuzi ambao tumebarikiwa hapa Azam TV, akizungumza kwa utulivu wa hali ya juu sana. Lakini Leonard Musikula yupo kwenye tafakuri jadidi sana mara baada ya kusikia ubora wa Singida Black Stars, lakini wanasema Uionapo ambari zinduna haikumbali, na wanasema pia chochote chenye ubora huwa hakikosi madhaifu. Udhaifu wa Black Stars uko wapi, Leonard Musikula? Wewe umekuwa ni mtu ambaye una fikra tunduizi, kuna nyakati huwa unapembua na kuchambua kwa kina kweli kweli, namna ambavyo umeiona inacheza, licha ya kwamba wapo kwenye kilele cha msimamo, hawajapoteza mchezo wowote, lakini ni timu ambayo tunathubutu kusema kwamba haina madhaifu yoyote.
Hapana. Madhaifu lazima yatapatikana, lakini unayapata madhaifu kwa kuangalia takwimu pia zinasemaje, na mara nyingi inawezekana takwimu zisikupe picha kubwa ya kutosha, ukizingatia wameruhusu mabao matatu peke yake katika eneo la kuruhusu mabao, na hapa inaweza kupa picha labda pengine kwenye mechi 8 ambazo wamecheza wasio na udhaifu mkubwa, lakini kama utapata muda kuangalia mechi zao kiujumla, ukaangalia timu pinzani imetengeneza nafasi ngapi za kufunga mabao, alafu wakakosa nafasi ngapi.
Ndio.
Unajua yawezekana ubao matokeo ukaifanya Singida Black Stars isionekane inavuja sehemu gani. Ndio maana ukipita kwenye korido mbalimbali za wachambuzi wa soka na wadau watamani kuiona Singida Black Stars dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam na dhidi ya Simba. Ni kwa nini? Wanaamini kwamba hizi timu tatu zina nyota ambao yes?
Umetumia neno kuvuja hapo eh? Umetumia neno kuvuja, haijaonekana wapi inavuja.
Yani kwa sababu tunaamini kwamba hizi timu tatu zina wachezaji ambao wanaweza kutumia hizo nafasi ambazo zitapatikana kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Umeona ile bao la Ken Gold kwenye mechi ya kwanza kabisa ambao waliipata Singida Black Stars pale uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, ambako walifunga huyu Ibrahim. Ukifuatilia nafasi ambazo walizitengeneza Fountain Gate mchezo uliopita ambao walipoteza dhidi ya Singida Black Stars, kama angekuwepo mchezaji kama Mwalimu Selemani Mwalimu pamoja na Edgar William, ni nafasi ambazo wangezitumia Fountain Gate kufunga mabao.
Selemani Mwalimu Abdallah.
Ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi safu ya ulinzi ya Singida Black Stars huwa inajisahau kwa sababu timu ambazo wanacheza nazo mara nyingi zimekuwa ziko chini ya viungo ambao wapo nao Singida Black Stars. Kwa hiyo ina mara nyingi inakuwa inawapa faida mabeki wa kati hao wa Singida Black Stars kujiona wapo katika eneo huru, sababu hawapati hizi bugudha mara nyingi za kucheza.
Walau kwa nusu dakika, Charles, udhaifu wa Singida Black Stars ni upi katika michezo yote 8 ambayo wamecheza?
Ni mianya. Safu ya walinzi imekuwa inaachia sana mianya. Sasa unapokutana na timu za daraja la kati au za chini, inawezekana zisikuadhibu kutokana na udhaifu wako. Lakini ukutana na timu ambazo labda zina watu ambao wanaweza kutumia hizo nafasi, nadhani sio mwelekeo mzuri kwa Singida Black Stars. So nadhani kuachia kwake mianya kwa safu yake ya ulinzi ina sio nanili nzuri.
Nikushukuru sana Charles Abel, lakini pia asante Leonard Musikula. Tumeitazama na kuitazama kwa kina tena Singida Black Stars ambao wanaonekana kuwa ndio vinara kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na taarifa ikufikie tu kwamba mechi yao inayofuata kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara itapigwa uwanja wa New Amaan Complex, ambapo watawalika walio nafasi ya pili, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Young Africans. Mchezo huu unapigwa pale katika visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibari ama Zanzibar. Sasa kwa kulitambua hilo, tunawamulika na kuwatazama Young Africans ambao wao wako nafasi ya pili kwenye msimamo. Takwimu zinaonyesha Yanga wamecheza michezo 7. Kwenye michezo 7 waliocheza hawajaruhusu kufungwa hata bao moja katika michezo yote 7. Wameshinda kwa 100% katika michezo yote 7, kwa maana ya kukusanya alama 21, wakivuna alama 3 katika michezo 7 na ushindi wa michezo 7, hakuna sare yoyote wala hawajapoteza. Yanga wamefunga mabao 12 kwa michezo 7 ambayo wamecheza na wao bila ya kuruhusu lango lao kuguswa hata mara moja. Timu mbili zilizo juu kwenye msimamo zinakutana uwanja wa New Amaan Complex. Adriano James, ubora wa Yanga katika michezo 7 umechagizwa na kitu gani?
Ubora wa Yanga katika michezo 7 umechagizwa na ubora wa kikosi chenyewe. Kwa sababu huwezi kutaja mafanikio ambayo Yanga wamepata mpaka hivi sasa bila kukihusisha na kikosi chenyewe ambacho kimefanya hayo mafanikio yapatikane, kwa sababu katika michezo 7 ambao wamecheza mpaka hivi sasa Yanga hawajaruhusu bao, lakini pia katika hiyo michezo 7 mpaka hivi sasa Yanga wamefunga jumla mabao 12.
Ndio yaonekane 12.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo safu ya ulinzi imekuwa inafanya kazi yake kwa usahihi mkubwa sana. Licha ya kwamba katika hayo mabao 12 ambayo wamefunga, kuna michezo ambayo walikuwa wana uwezo wa kufunga mabao zaidi, kwa maana ya kwamba washambuliaji hawakuzitumia nafasi ambazo zinatengenezwa kwa usahihi. Lakini so far safu ya ulinzi ya Yanga mpaka hivi sasa imefanya majukumu yake mama, kwa maana ya ulinzi kwa usahihi mkubwa. Hapo namzungumzia Ibrahim Bacca, namzungumzia Dickson Job, namzungumzia Shadrack Boka, namzungumzia mtu kama Yao Kouassi katika upande wa kulia, Khalid Aucho kama kiungo mkabaji ambaye mwenye jukumu la kuilinda safu yake ya ulinzi.
Mzuiaji
Wamefanya kazi yao kwa usahihi. Kwa hiyo Yanga kwa hiki ambacho wamekifanya, naweza nikasema katika michezo 7 sikumbuki yani kwa haraka haraka ni timu gani ambayo imefanya hivi kwenye ligi kuu ya Tanzania, kwa maana ya kwamba michezo 7 mfululizo bila kuruhusu bao, sikumbuki ni timu gani ambayo imefanya hivyo.
bila kupoteza. Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga hiki ambacho wamekifanya huenda ikawa historia ambayo wameiandika.
Mwandamizi, ukiwa na vijana wako sasa, naitumia fursa hii kukualika tena kwa mara nyingine utuambie ni mambo gani ya kimsingi na ya kiufundi ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye kikosi cha Yanga, na mfanyaji wa mambo hayo ni mkuu wa benchi la ufundi ambaye ni Miguel Gamondi. Kiufundi, Gamondi amefanikiwa kwenye eneo lipi hasa kiasi kwamba timu yake haijaruhusu kabisa kufungwa, lakini na wao wakifunga mabao zaidi ya 11 kwa maana ya kipachika mabao 12 kwenye kamba za wapinzani na kuwafanya wamekaa kwenye nafasi ya pili baada ya michezo 7.
Eneo ambalo kwanza Gamondi amefanikiwa ni game management. Ni kwa namna gani ambavyo amekuwa anautazama mchezo unavyoanza, unavyoendelea na hadi pale unapomalizika. Nini anavifanya kulingana na anavyomuona mpinzani wake.
Sawa sawa.
Muda ambao timu inahitaji kupata ushindi, unamuona kabisa anaifungua timu, na baada ya kupata kile ambacho anahitaji, unaona kabisa kwamba anaweza akafanya mabadiliko ya wachezaji au ya kimbinu ambayo anaifanya timu iwe na uimara zaidi wa kulinda kile ambacho imekipata. Lakini ukiangalia silaha kubwa kwa mtazamo wangu mimi sichezi mbali na kile ambacho amekisema Adriano. Eneo ambalo limekuwa ni silaha kubwa usili ya mafanikio ya Yanga msimu huu hadi sasa hivi, kwa mtazamo wangu mimi ukiniuliza nitakwambia moja kwa moja ni safu ya ulinzi ya Yanga.
Sawa sawa.
Ndio silaha kubwa ya Yanga msimu huu, kwa sababu ukiangalia kuna mechi kama zisizopungua 4
Ndio.
Yanga imepata ushindi wa margin ya goli moja.
Sawa sawa.
Maanake inapopata ushindi wa goli moja, yani tofauti ya goli moja, maanake jibu la moja kwa moja ni kwamba wapinzani hawajaweza kuscore.
Na mechi ya kwanza ya ligi kuu nadhani ilikuwa ni dhidi ya Ken Gold, uwanja wa
Ya kwanza ilikuwa na Kagera Sugar,
Kagera Sugar.
Kagera Sugar,
akapata goli 2.
Goli 2.
goli 2.
Amepata goli moja na Ken Gold.
Hiyo margin ya goli moja ambayo nilikuwa naizungumza ndio dhidi ya Ken Gold
Yes. Ken Gold, KMC,
Simba pia.
Simba
Simba pamoja na Coastal Union.
na Coastal Union. Coastal Union.
Kwa hiyo mechi 4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba kama safu ya ulinzi ya Yanga angalau ingesema inaruhusu bao moja kwenye kila mchezo huo, maana yake Yanga alikuwa anapoteza pointi 8.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu silaha kubwa kwa Yanga msimu huu hadi hapa tulipofikia, moja kwa moja mimi nitakwambia ni safu ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia hata takwimu
Kuna kitu Charles amekizungumza kitaalam kidogo, na nadhani hapo tujikite kutazama kiufundi pia. Yanga ilianza kwa kishindo kwenye michezo ya ligi ya mabingwa Afrika kama utakumbuka. Ikaanza pia kwa kishindo kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, mmerejea hapa mnatuambia safu ya ulinzi inapaswa kupewa heko kwa kazi kubwa ambayo inaifanya. Tafsiri yake kuna madhaifu katika baadhi ya maeneo kwenye kikosi cha Yanga. Huo udhaifu wa Yanga sasa ndio nataka nijue kwa Leonard Musikula.
Unaweza ukasema kwamba moja kati ya idara ambayo kazi yake mama ni kuweka mpira kwenye kamba haijafanya kazi yake ipasavyo. Unazungumzia safu ya ushambuliaji ya Yanga ambako tumeshuhudia.
Haijafanya kazi yake kaka, imefunga michezo 7.
Sasa tuangalie jinsi ambavyo magoli haya 12 ya Yanga yamefungwa na kina nani.
Ndio.
Alafu ujaribu kutengeneza kwenye mizani sawa na nafasi ambazo wamekuwa wakizikosa au ambao wana jukumu la kuweka mpira kwenye kamba. Mechi ya kwanza Yanga walishinda bao 2-0 pale Kaitaba mkoani Kagera dhidi ya Kagera Sugar.
Ya Kagera Sugar.
Walishinda bao 2-0. Mabao ambayo yalifungwa na Maxi Mpia Nzengeli kiungo mshambuliaji, na bao la pili likifungwa na Clement Francis Mzize. Kipindi cha kwanza Yanga walikosa nafasi 4 za wazi kupitia mshambuliaji kinara kwa maana Prince Dube, si ndio? Mechi iliyofuata Yanga wakashinda bao 1-0 dhidi ya Ken Gold, bao likifungwa na beki Ibrahim Ahmad Bacca. Unakumbuka vizuri?
Sawa.
Yes, ile mechi mshambuliaji ambao walicheza washambuliaji wawili kwenye ile mechi. Walicheza Prince Dube, alicheza pia na Clement Mzize. Hawakuweza kufunga bao. Na kitakwimu kwa sababu tunafuatilia kiundani kwenye mbeto takwimu mda tunajua kwamba kwenye ile mechi Dube hakupiga on target, Mzize alipiga on target mbili tu kwenye ule mchezo.
Ndio. Ndio.
Kwenye mechi dhidi ya KMC Yanga anapata ushindi wa bao 1-0, unakumbuka? Unakuja kuona ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu kiasi gani.
Ambao msimu uliopita wale KMC walimiminwa za kutosha.
Walifunga goli 5 pale. Walifunga goli 5 pale.
Sio kufungwa kaka.
Anakuja nafunga kiungo.
Tumia neno kumiminwa kwanza.
Walimiminwa. Walikuja wakamiminwa vizuri kweli kweli.
Fungwa magoli 5 kaka.
Lakini mechi ya KMC msimu huu Yanga anapata ushindi wa bao 1-0.
Ndio.
Goli ambalo hauoni akifunga mshambuliaji kinara, si ndio?
Mshambuliaji, ndio.
Ukitoka hapo unakuja mechi dhidi ya Pamba ambayo Yanga anapata ushindi wa goli 4, anafunga bao Kennedy Musonda mshambuliaji, na alifunga Stefan Aziz Ki ambaye sio mshambuliaji kinara.
Mshambuliaji huyo. Ndio.
Yaani kwenye ile mechi alifunga bao Kennedy Musonda, si ndio? Ambaye ndio Baka alifunga ambaye ni mlinzi.
Ibrahim Bacca alifunga pia. Yes.
Yes.
Yaani wewe hapo unavyohangaika unamtafuta mshambuliaji ambaye ni Musonda.
Ndio nakupa picha kwamba Musonda ndiye ambaye alifunga lile bao. Lakini ukija kupata hiyo picha inakupa taswira kwamba yawezekana msimu huu eneo kubwa ambalo linafanya mpaka tunaizungumza Yanga hii ambayo tunasifia safu ya ulinzi ni kwa sababu eneo mama la kuweka mpira kwenye kamba ni safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Ahmed Hassan beki hautaweza kumsifia kufunga. Yaani beki kazi yake msifia amezuia mpira hujenga kwenye kamba. Lakini mshambuliaji tutakuuliza kwamba kwa nini hujaweka mpira kwenye kamba. Kwa kwangu mimi nitasema kwamba msimu huu Yanga licha kwamba wana Kennedy Musonda, wana Jean Baleke amekafunga dhidi ya Coastal Union, wana Clement Mzize pamoja na Prince Dube.
Prince Dube.
Kwa mechi 7 ambazo Yanga wamecheza haikupaswa kuwa na takwimu hizi katika safu ya ushambuliaji. Yaani haikupaswa kuwa hivi. Kwa sababu gani? Tunazungumzia Yanga ambayo msimu uliopita ukimnukuu kocha Miguel Gamondi anasema kwa performance ambayo timu yangu nipo nayo mimi, kama ningekuwa na washambuliaji ningekuwa niko mbali zaidi. Msimu huu kapewa washambuliaji wanne ambao wote hawa ni international player kabisa ambao wanaanza kwenye vikosi vya timu vyao, wengine wanacheza Clement Mzize anapata nafasi anacheza, Kennedy Musonda unajua akienda Zambia anafunga, si ndio?
Na wakifika wanafunga. Sio akienda tu huwa anaanza kwa.
Anaanza kabisa anafunga. Kwa ukipata picha hii inakupa yawezekana safu ya ushambuliaji ya Yanga ndio ambayo kwa kiasi chake inafanya Yanga wanapata ushindi wa margin moja. Kwa hivyo kwangu mimi swali kubwa hapa ni kujiuliza nini ambacho kinawakumba au washambuliaji wanne kwenye kikosi cha Yanga. Na hata ukiangalia mechi dhidi ya Coastal Union inakupa picha jinsi gani ambavyo hao washambuliaji wanne wana
Ndio. Hii mechi ya juzi pale Sheikh Amri Abeid.
unaona picha jinsi ambavyo wana struggle kupata mabao. Ukirejea pia kwenye mechi dhidi ya Simba Sport Club unaweza ukaona kwa kiasi gani ambavyo unamwona Miguel Gamondi anajaribu kulazimisha mipira ifike katika eneo la mwisho. Kwa kwangu mimi tukiuliza hapa swali kubwa zaidi labda pengine kuangalia Gamondi anakumbana na changamoto gani kuwapa nafasi ya washambuliaji wanne waweze kufunga mabao. Kwa changamoto yangu kubwa ni hao washambuliaji wanne ambao mpaka sasa kama bado wamelala hivi kwenye ligi msimu huu.
Baleke kaamka juzi kaka.
Yeah?
Baleke juzi kaamka.
Yeah, ameamka lakini unaona.
Na cha kuongeza
Unajua Ahmed Hassan
Arusha kaamka kwanza Baleke.
ameamka huko sahihi. Lakini Ahmed Hassan hapana ameamka.
Au alilala pale.
Lakini kwa jambo la kuangalia sana. Mimi binafsi ni mpenzi mkubwa sana wa kuangalia na
Wa Yanga. Au mpenzi wa Yanga
hapana, yaani ni mpenzi wa kuangalia mshambuliaji unapata nafasi ngapi kwenye mchezo, unatumia ngapi.
eh?
Kwa sababu unajua ubao wa matokeo huu ukiutazama unaweza kukusaulisha.
Sawa, tumsikie pia Adriano James.
Na ndio changamoto ambayo tupo nayo.
Naona umefurahi, alijaa kidogo kwenye mfumo eh?
aliingia kwenye mfumo.
Hapo akachomoa. Ngome ikala besa la ikarudi.
Mtambao wa panya.
Karibu Adriano.
Mimi nitaka kuongezea kitu kwa Renadi hapa kuhusu udhaifu wa Yanga katika eneo lao la ushambuliaji. So far unaweza ukasema kwa sehemu kubwa Yanga wana udhaifu katika eneo hilo, na katika kuthibitisha hilo unaona Yanga katika michezo 7 mpaka hivi sasa kocha amekuwa anabadili watu katika eneo hilo la ushambuliaji.
Ndio.
Alikuwa anaanza na Prince Dube.
Ndio.
Prince Dube mwendelezo wake haukuwa mzuri kwa maana matumizi ya nafasi, akamtoa kwenye kikosi, akaanza Clement, akawa anaingia Clement Mzize.
Sawa sawa.
Clement Mzize naye anaingia toka, akawa anaingia Kennedy Musonda akapata nafasi katika mchezo dhidi ya Pamba akafunga. Juzi tumemwona Jean Baleke naye ameingia. Kwa hiyo bado unaona mwalimu anahangaika kupata mshambuliaji ambaye atakuwa ana offer conversion rate ya kufunga mabao katika kila mchezo. Kwa hiyo unaona ni
Msimu uliopita Miguel Gamondi mabao yake mengi sana hayakufungwa na mshambuliaji. Na ndiye akawa top scorer wa nchi Charles, kama utakubaliana na mimi.
Stefan Aziz Ki ndo ambaye alikuwa mfungaji bora akifunga zaidi ya mabao 20.
21 alikuwa.
Manake ndio zaidi ya mabao 20 hiyo. Na anayefuata pia alikuwa ni kiungo wa Azam ambaye ni Faisal Salum Abdallah Feitoto aliyezidiwa mabao mawili akiwa na mabao 19.
9.
Safari hii Yanga imeongezewa washambuliaji wanne kama anavyosema Leonard Musikula. Wa kwanza ni Prince Dube Mpumelelo, wa pili ni Jean Othos Baleke ambaye amekuwa ingia toka, wa tatu ni Kennedy Musonda, wa nne ni Clement Mzize ambao wapo kwenye eneo la kushambulia. Yanga inaonekana bado haijapata mwarobaini.
Ahmed, mimi ukiniuliza kuhusiana na Yanga siwezi nikasema idara yao ya mbele ime drop kwenye kufunga.
Ndio.
Ila mimi nitasema Yanga as a team ina struggle katika kufunga.
As a team.
Yaani Yanga kama timu nzima, unajua sasa hivi mpira umebadilika.
Timu nzima.
Jukumu la kufunga na kuzuia sio la washambuliaji tu peke yake au la mabeki peke yake.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia kwa nini nasema kwamba Yanga kama timu ina struggle, kwa sababu ukiangalia namba za msimu uliopita katika mechi 7 iliscore goli 20 za ligi kuu, ambapo katika hizo goli 20 zaidi ya 75% mabao hakuwa yamefungwa na washambuliaji.
Sawa sawa.
Yaani idadi kubwa ya mabao yalikuwa yamefungwa na viungo na wachezaji wa nafasi ya ulinzi. Sasa ukiangalia sasa hivi Yanga inapoteza sana nafasi. Yaani nadhani wote tunakubaliana kwamba changamoto kubwa ya Yanga msimu huu ni kupoteza nafasi ambazo inatengeneza.
Ndio.
Inatengeneza nafasi nyingi sana. Lakini swala la kujiuliza, wanapoteza nafasi na washambuliaji peke yake? Jibu unapata hapana. Hata wachezaji ambao pengine msimu uliopita walionekana kuwa katika fomu ya kuscore, kwa sababu hata msimu uliopita umetoa takwimu za Aziz Ki, si ndio? Ndio alikuwa kinara wa ufungaji.
Ndio.
Lakini ukiangalia mchezaji ambaye alikuwa anamfuatia wa Yanga kwa kufunga alikuwa ni kiungo pia, Maxi.
Yes.
Nyuma yake kulikuwa na kiungo pia Pacome.
Pacome.
Ukitoka Pacome anayemfuatia tena Mudathiri Haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata sasa hivi Yanga haijachange sana katika namna inavyocheza, kwa maana ya kwamba bado mshambuliaji kinara sio jicho lao la pekee katika kutegemea kufanya nini mabao, lakini wachezaji wengi wanaonekana kupoteza ile uwezo wa kufumania nyavu.
Kwa kumalizia
Kwa hiyo lazima warudi, kwa sababu ukiangalia hata msimu uliopita Yanga haikuwa inashambuliwa sana. Lakini kama takwimu zitakuwepo, kitu ambacho ninakiamini msimu huu wapinzani wanaibishia sana Yanga. Yaani sio kama ile zamani kwamba kulikuwa na domination ya 90% 91% kwa Yanga. Yaani sasa hivi hata mpinzani naye unaona anaenjoy kucheza na Yanga.
Kwa kumalizia Charles Abel kwenye eneo hilo walau kwa nusu dakika, na uitumie nusu dakika sawa sawa, maana unakaa Mbezi sasa hivi.
Kwa hiyo kuna shida kwamba
Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Iwapo Singida anataka kushinda kwenye mchezo huo afanyeje? Lakini Yanga pia iwapo anahitaji alama tatu kwenye mchezo huo, nini cha kufanya?
Singida waheshimu Yanga.
Singida waheshimu Yanga.
Yaani wasifungue sana timu kwa kuamini kwamba kwa lengo la kwenda kusema, yani kutafuta tu mabao. Kwa sababu Yanga ni timu ambayo ni tishio zaidi mpinzani anapokuwa na mpira kuliko asipokuwa na mpira.
Ndio.
So nadhani Singida nidhamu ambayo yani pamoja na kuongoza msimamo wa ligi, wanatakiwa waingie kwa nidhamu kubwa sana ya kutojifungua timu kwa muda mrefu dhidi ya Yanga.
Na Yanga
Yanga naye hatakiwi kuingia na mentality ya kwamba Singida ni underdog team. Yaani Yanga wanapaswa wafanyie sana kazi eneo lao la mwisho la kushambulia.
mshindi katika mechi hiyo ndio ataendelea atakuwa anakaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC. Adriano, walau kwa nusu dakika, kisha tuangalie mambo mengine.
Ya, kwa nusu dakika nafikiri mchezo huu ndo tutaenda kuona kwa ukubwa zaidi udhaifu wa Singida Black Stars upo wapi, kwa sababu kwenye hii michezo 8 ambao wamecheza mpaka hivi sasa hauwezi kusema exactly kwamba hapa ndo kuna udhaifu wa Singida Black Stars, lakini kupitia kipimo cha Young Africans naamini kwa sehemu kubwa udhaifu wa Singida Black Stars utaenda kuonekana.
Ndio. Ebana, asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya ya papo kwa hapo. Mimi ni Hassan Ahmed, tunakwenda mapumzikoni. Baki nasi na usibanduke. Asante kwa kusalia papo na kuendelea kuirehani Azam TV kuifanya kuwa Ndiyo burudisho lako moyoni. Bado tuko nawe kwenye kipindi cha dakika 90, tunaangaza yale ambayo wamechomoza na yaliyojiri katika weekend iliyomalizika. Mimi ni Hassan Ahmed. Wachambuzi waliopata bahati hii leo ya kuketi na mtangazaji kinara ni wachambuzi watatu. Leonard Musikula yuko hapa, Charles Abel anakaa Mbezi hivi sasa, yuko pale pamoja na Adriano James, kijana wa Sinza huyu, tuko naye hapa, tumejaa tele mithili ya pishi ya mchele. Na cha kusikitisha zaidi, Charles Abel anakaa Mbezi Beach, lakini muda wote anashinda Mabibo. Yuko Mabibo, yuko Sinza kwa kina Ayubu Hinjo. Masikitiko yangu makubwa, sura yako na wajihi wako ni kweli, wewe sasa hivi unakaa Mbezi Beach. Acha basi kuja Mabibo, angalau ule umabibo Mabibo ukutoke sasa. Sasa hizi ndevu zimeanza kuota kaka. Kaa tu Mbweni, nenda pale kwa majirani zako wa Mbweni kidogo, shuka pale kidogo kwenye ile kambi ya jeshi pale chini kunaitwaje?
Kunduchi.
Shuka Kunduchi pale kidogo bichi, lakini sio Kunduchi huku tia mchuzi kwangu pakavu.
Labda kwa kukumbusha tu, Kunduchi nimekaa sana kwa sababu nimesoma Kunduchi. Ukija Mbweni nimeishi Mbweni enzi ya utoto.
Kwa sasa hivi unaishi.
Kwa hiyo eneo ambalo nilikuwa sijaishigi ni Mbezi Beach.
Sasa hivi unaishi
Basi awe anaishi hata umesikia?
Lazima weke na hiyo bichi yani iwepo.
Basi awe anaishi hata Afrika sana pale.
Chazi bwana. Bana sawa, mwandamizi Charles Abel nilikuwa na mchechawiza tu hapa, bado tunaangazia taarifa ambazo tumekuandalia kwenye dakika 90. Na kwa sasa tugeukie kwa matajiri wa Chamazi Charles. Azam FC weekend iliyomalizika walipata ushindi mnono sana nyumbani katika uwanja wao Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, kufuatia kipigo cha mabao 4 kwa bao moja la Ken Gold, bao ambalo limepatikana kwa mkwaju wa penalti na kuifanya Azam kutakata kwenye ushindi wa mabao 4. Jambo kubwa ambalo limejitokeza kwenye mchezo huo ni washambuliaji na wachezaji ambao hawakuwahi kufunga tangu msimu huu umeanza, lakini mechi iliyopita wamefunga.
Ndio.
Faisal Salum Abdallah Feitoto amefungua akaunti yake ya mabao katika mchezo uliopita. Jibril Sila amefungua akaunti ya mabao, Junior Blanco amefungua akaunti ya mabao na Sheikh Sidibe amefungua akaunti yake ya mabao katika mchezo uliomalizika.
Ndio.
Mtangazaji wa ile mechi alikuwa Gwalugwano Ambwene Richard Joatham Mwakalobo Junior.
Gwalugano. Junior.
Nikikwambia rudia hayo majina unaweza ukatoka hapa na Tabata na usifike, usiyatamke hata moja. Ukaishia tu Mwakalobo Junior basi. Lakini ni Gwalugano Ambwene Richard Joatham Mwakalobo.
Huyo mtu
Mjukuu wa mzee Mwakalobo huyu.
wa maana kabisa.
Kaifanyika itendea haki ile mechi. Chazo ulikuwa unamsikia Gwalugano eh?
Ndio.
Anaga baya.
Mimi ananiburudisha sana.
Mtozi wa leo maua yake.
Mimi mwenyewe mtangazaji, lakini nikimsikiliza Mwakalobo huwa anaburudika bwana.
Anaga baya.
Burudani 25.
Makolobo, fantastic job.
Afanya kazi nzuri eh?
Kazi nzuri.
Sawa.
Akaunti ya mabao kwa Azam FC alikuwa ameifungua Nasoro Saadun peke yake. Aliifungua pamoja na kina Idi Nado katika mechi za mwanzoni ndio alikuwa amefungua akaunti ya mabao kwa Azam FC, ndio ambao walikuwa na funguo.
Sawa sawa. Lakini Lusajo Lukaga Mwaikenda
Walikuwa na funguo za makufuri ya timu pinzani.
ndio.
Lakini Faisal Salum alikuwa anajapata nafasi hiyo, kina Blanco, kina Jibril Sila, ingawaje walikuwa wanahusika katika namna moja au nyingine. Faisal Salum, Blanco pamoja na Jibril Sila kwenye huu mchezo nafikiri ulikuwa ni mchezo sahihi kwao kupata kugain momentum ya kuondoa ile fever kukosa mabao katika mechi zilizopita.
Ndio.
Nafikiri walikuwa na utulivu mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini angalia kama hii nafasi ya Blanco alienda kufanya ni kama kazi alianzisha mwenyewe na amemaliza yeye mwenyewe, akijisafisha kwamba nilikuwa sijafunga, sasa nimeweza kufunga.
Sawa sawa.
Unaweza ukaona alikuwa anaondoa nuksi, na ameondoa nuksi sio tu ameenda kuiondoa kwa bahati mbaya, ila kwa kufanya kazi mbili.
Alikuwa anaondoa nuks
Kwanza kumuondolea utulivu beki, kufanya high pressing, alafu mbili kufunga.
na kuongezea ya tatu. Licha kwamba amefunga, amepiga pia pasi ya kufunga.
Pasi ya kufunga. Kwa unaweza ukaona ni mechi ambayo kwa Jibril Sila naye hali kadhalika. Kwa hivyo wote ni wana kutoa nuksi.
Ameondoa nuks. Ametoa mkosi.
Mkosi. Kwa Faisal, Jibril Sila na Blanco, yes, walikuwa na mechi nzuri sana na mechi imekuja kuwa nzuri kwao, hasa pia kwa sababu Azam FC waliumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa. Ken Gold walikuwa nyuma, mara nyingi kila kitu kwa kinaenda sawa sawa kwa nyota wa Azam FC, walikuwa wanaonana. Nafikiri kocha Feruz alifanya kazi kubwa ya kurejesha combination nzuri.
Kocha Rashid Tausi.
Rashid Taus, kumlazi.
Feruzi umemtoa wapi kaka?
Ajambo lakini.
Ujambo lakini utafika mbali, nipe tano.
Kumlazi. Ndio. Taus, Rashid Taus, asante sana.
Rashid Tausi.
Yeah. Sijui limetoka wapi Feruz.
Chazi vipi? Wewe mtazama kijana.
Sijui limetokea wapi hili jina.
Ni Rashid Tausi.
Rashid Taus. Bana.
Na sio Feruzi.
Na sio Feruz.
Basi ulivyomtaja Feruzi mimi nikamkumbuka yule msanii wa muziki wa kufoka foka.
Niko nasikiza ngoma zake kabla sijaona. Umeona bwana?
Tuendelee kaka.
Naendelea. Kwa hivyo ni jambo la kwanza ni combination nzuri ambayo ameitengeneza kwenye kikosi, lakini jambo la pili ni balance ya timu.
Sasa ndio.
Azam FC ambao unaiona hivi sasa kabla ya kuondoka kwa kocha Yusuf Dabo, ilikuwa inakosa balance katika eneo la kiungo, eneo la kushambulia na eneo la ulinzi, lakini kwa sasa unaweza kuiona Azam FC ambayo balance unaipata kwa maana kwamba timu inapokuwa inaenda kushambulia, unaona wanapokuwa wanapoteza mpira ni rahisi wao kufanya cover ya kutosha kurejesha mpira kwenye maa yao.
Ndio.
Kwa kwangu mimi nafikiri kocha ndiye ambaye ametengeneza combination nzuri kwa upande wa washambuliaji na kufunga mabao kwenye mchezo. Yeah.
Kwa tumsikie Charles Abel. Charles, Azam imewaka sana juzi. Na pengine kama sio maamuzi ya kitoto ambao waliyafanya eneo lao la ulinzi, huenda ingetoka kwenye mchezo ule ikiwa na clean sheet. Lakini labda ile celebration ya kufunga mabao 4 iliwatawala zaidi. Wewe unasemaje?
Of course kwanza kuna sababu ya Azam kufurahia ushindi ambao wanaupata juzi, kwa sababu kwanza unawafanya waendelee kuwa miongoni mwa farasi wanaowania ubingwa wa ligi, lakini pia unapokuwa na wachezaji ambao wamekaa muda mrefu bila kufunga goli, hali yao ya kisaikolojia inakuwa iko chini. Sasa wanapofunga goli katika mechi kama hizi na mechi kama dhidi ya kina Ken Gold, ndio mechi ambazo mchezaji anatakiwa afanye kitu kama hicho ili kumrudishia confidence yake, kwa sababu sio mechi ambayo inakuwa na pressure kubwa, na ndicho alichofanya Azam.
Sawa sawa.
Ukiangalia waliofunga wote kama ambavyo unasema walikuwa hawajafunga bao msimu huu.
Hawajafunga. Na hapo hapo kukuongezea Charles, kabla hujaendelea, mechi ya 8 kwa Azam au ya 7?
Na
Ya 8.
Ya nane, ya nane.
ya nane.
Msimu uliopita mpaka michezo 5 ya Azam FC, Faisal ashafunga zaidi ya mabao 6. Lakini msimu huu ndio bao lake la kwanza la msimu wa ligi kuu.
Unajua kwanza Faisal ni mchezaji ambaye mechi 9.
Mechi 9 Azam amecheza na sio mechi 8.
Unajua kwanza Faisal ni mchezaji ambaye anacheza zaidi sana kwa ajili ya timu.
Ndio.
Sasa ukiangalia role msimu huu zile kama role ambayo alikuwa nayo msimu uliopita ime kama majukumu yamebadilika ya kiuchezaji ndani ya uwanja.
Mabadiliko. Na hasa zile mechi za kwanza.
Yes.
Angalau hizi mechi 2 za mwisho naona kama ameanza kurejea kwenye namba yake aliyokuwa anacheza msimu uliopita kwa maana ya namba 10.
Sasa ukiangalia kwa mfano kama sasa hivi wanamtumia Nasoro Saaduni ambaye kiasili sio mshambuliaji wa kati kinara.
Ndio. Ndio.
Sasa maana yake unapokuwa na Nasoro Saaduni na Faisal Salum, inamlazimu Faisal Salum sasa yeye ndio achewe, awe kama jicho, awe kama ni mtu ambaye wa kumrahisishia kazi Nasoro Saaduni. Na ndio maana unaweza ukashangaa, unaweza ukaona namba ya upigaji wa pasi kwa Faisal. Ukiangalia msimu huu na msimu uliopita katika hizi mechi za mwanzoni, safari hii amepiga pasi nyingi sana za mabao kulinganisha na mechi 9 za mwanzoni ambazo alicheza msimu uliopita.
Ndio. Sawa sawa.
Ni issue ya majukumu, tuna kuitwist timu jinsi gani ambavyo inacheza, kwamba kwa sababu tuna Nasoro Saaduni ambaye sio mshambuliaji asilia, jukumu kubwa sasa hivi liwe kumfanya Nasoro Saaduni apate mipira akiwa katika nafasi sahihi.
Ndio. Na hii imekuja baada ya kuwa na mshambuliaji asilia lakini ameshindwa kuonyesha ubora ule ambao wengi walimtarajia kwa maana ya Junior Blanco.
Nadhani ni adaptation. Yani haikuwa kitu ambacho mimi nikitegemea kwamba Blanco ndani ya muda mfupi anaweza akafanya hicho kitu ambacho watu wanakitegemea, kwa sababu kwanza mazingira ambako anatoka Latin America na mpira wa Afrika ni vitu yani ni kama tumetofautiana sana.
Sawa sawa. Yaani kama vile mbingu na ardhi.
Yani maana yangu ni namna gani ambavyo mchezaji kutoka Latin America anaweza akaadapt mapema. Yani ni labda awe ametoka ndani ya Afrika tayari ameshazoea mazingira ya Afrika anaweza kuadapt, lakini kama ametoka Colombia moja kwa moja anakuja Afrika kwa mara ya kwanza, ana changamoto nyingi za mazingira, za vyakula na vitu vingine, hata kuzoea ligi.
Colombia.
Kwa hiyo nadhani alikuwa anahitaji kupata mtu wa kumfanya aanze kuingia taratibu, yani sio mchezaji ambao unatakiwa umuaishe kuingia kwenye kikosi. Na hapa ndipo ambapo Nasoro Saaduni
Umenikumbusha Charles, safari yako ya kwanza Ulaya. Uliteseka kiasi ile wiki ya kwanza ile.
Ulaya sijateseka kaka.
Mbona kama
Hujateseka?
Niwe mkweli, Ulaya nilipita tu wakati naenda Afrika.
Hata kwenye vyakula.
Yaani wakati unajua kuna nchi za Afrika
Ulipita Uturuki eh?
nilipita Uturuki, si ndio Ulaya?
Kama alivyopita Kidedea.
Yaani unajua kwa hiyo nitoka Afrika nikaenda Ulaya, nikatoka Ulaya nikarudi Afrika, na nikatoka tena Afrika nikaenda Ulaya nikarudi.
Wakati anakwenda Nouakchott. Yaani wewe ulipita Ulaya wakati unakwenda Afrika.
Yes.
Tuendelee kidogo, ulikuwa nakutikisa tu.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani Faisal kwanza ukimwangalia haonekani kama ni mchezaji ambaye labda tuseme kutofunga goli, kuchelewa kufunga goli katika msimu huu labda hata kisaikolojia imemwathiri, kwa sababu ameondoka katika role ya kufunga, hajafunga idadi kubwa ya mabao kama ambavyo alifanya msimu uliopita katika mechi 9 za mwanzo, lakini unaona ameongeza namba ya pasi za mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye anaonekana anacheza zaidi kwa ajili ya timu na sio yeye binafsi.
Bana, Ken Gold inaonekana wanatengeneza mazingira halisi ya kurudi kule ambapo walikotoka. Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa eh? Tafsiri halisi ya kusema nafasi ya mkia mkiani ndicho ambacho mimi binafsi nakiona. Naona ule msimamo eh?
Nimeuona
Nikatumia nafasi ya mkia mkiani.
mtihani.
Nafasi ya mkia mkiani kwa sababu ukiangalia mechi ambazo wamecheza ni mechi 9, nafasi waliopo nafasi ya 16, pointi walizokusanya ni pointi 4, maana yake nafasi ya mkia mkiani. Mechi ya mwisho wao wamefunga goli 1, lakini wenzao wameshinda mabao 4, maana yake hamna hamna ndio mlimwamo, lakini nafasi ya mkia mkiani, au ndio shati bovu sio mgongo wazi.
Mtihani. Nafikiri kwa Ken Gold mpaka hivi sasa kwenye msimu huu naweza nikasema kwa asilimia kubwa wameonyesha kufeli kwa sababu
Kwa hiyo unakubaliana na mimi nafasi ya mkia?
mkiani, nakubaliana na wewe kwa sababu kwanza ukiangalia jinsi ambavyo timu ambayo inavyocheza, kitu cha kwanza inatoa taswira ya moja kwa moja ni kwamba Ken Gold hawajajiandaa na kushindana katika ligi kuu, kwa sababu ligi kuu na kule ambapo wametoka kwa maana championship ni vitu viwili tofauti. Na kwenye kuthibitisha hilo, wachezaji ambao wamepanda nao kutoka championship ni wengi bado wapo katika kikosi cha Ken Gold ambao mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu wapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo walishindwa kusoma alama za nyakati kwa timu ambazo zimetoka championship na kupanda ligi kuu, lakini hawakufanya usajili mzuri. Mfano mzuri ni kwa Mashujaa. Wakati Mashujaa inapanda ligi, haikuwa na wachezaji wengi ambao wana uzoefu na ligi kuu. Walipanda ligi, hawakuwa na msimu mzuri kwa maana ule ya mwanzo wa msimu, lakini ilivyokuja kwenye dirisha dogo wakasajili wachezaji ambao walikuja kuwasaidia. Walimsajili kama Lusajo, Laurent Lusajo kutoka Namungo, wakasajili wachezaji wengi, wakamsajili mtu
Nikusaidie tu, walimsajili Lusajo Ibrahim Ame, wakasajili kina Mpoki Mwakinyuke, kama utakumbuka pia walienda Zanzibar wakamchukua yule jezi nambari 14 anaitwa Hassan Ali Cheda.
Ibrahim Mohamed, yes. Ndio.
Lakini kama hiyo haitoshi, wakaenda tena Unguja pale Mlandege pale wakavunja benki pale, wakamtoa mtu mmoja hivi anavaa jezi namba 7 wakamleta kwenye kikosi.
Ndio.
Wakaenda Ruvu Shooting pale wakachukua watu wakapeleka pale. Nadhani walifanya mabadiliko makubwa kwenye benchi, kwenye dirisha dogo la usajili,
Na kitu ambacho kiliwasaidia kwa sababu wakati wanaanza ligi watu wengi waliitoa kwenye mahesabu Mashujaa.
kiliwasaidia. Walisema washaelekea kibla.
Yes, lakini mwisho wa siku wakaja kushtuka na wakaja kufanya sajili ambazo ziliwasaidia kusalia kwenye ligi kuu. Lakini kwa Ken Gold hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi chao na kwa matokeo ambao wanapata hivi sasa, huoni kabisa kwa Ken Gold wakisurvive ndani ya ligi kuu kwa
Na umenikumbusha Charles, kama unaweza ukakumbuka, ukiitoa Yusuf Dabo, nadhani kocha wa pili kuondoka kwenye timu alikuwa ni kocha wa Ken Gold, eh?
Fikirini Elias.
Fikirini Elias. Ukimtoa Dabo, Dabo akaja Fikirini Elias. Tumetimiza idadi ya makocha 7 kwenye timu 16 za ligi kuu ya NBC.
Sawa.
Napata wasiwasi wiki mbili zijazo inawezekana hawa makocha wakaongezeka.
Uko sahihi kabisa.
Niko sahihi eh?
Uko sahihi, lakini pia nilikuwa nataka nichangie hapo kwa Ken Gold.
Karibu mzee wangu, wewe si mzee wa busara?
Ken Gold ninachokiona wanatamani kurudi walikotoka.
Wenyewe wanatamani.
Ila ambao pengine watawafanya Ken Gold wachelewe ni wale watu watatu au wanne waliopo juu yake. Yaani zile timu tatu au nne zilizopo juu yake. Kwa sababu ukiangalia bado ni timu ambazo pia kama zinaipa matumaini Ken Gold kwamba Hata kwa hiki tunachokipata tuna possibility kubwa ya kubaki, kwa sababu ukiangalia gap la pointi na hao ambao wako juu yetu
Ya kubaki.
Sio kubwa sana.
sio juu yetu.
Na hapo atatuletea msimamo ili tumpe faida anayetazama na hiki unachokisema.
Unajua kwa mfano last season Mtibwa ali struggle sana kwa sababu yani gap lilianza kuwa kubwa mapema. Sasa jaribu kutazama tofauti ya Ken Gold na Tanzania Prisons ambayo iko nafasi ya 12 ni pointi 3 tu.
Sawa sawa.
Bado hapo hujamjumuisha Coastal.
Tabora ambayo yuko nafasi ya 9 au JKT ambayo yuko nafasi ya 10.
Tofauti ya so kama hawa wakiongeza userious kidogo,
Ndio.
nadhani inawezekana Ken Gold wataanza kujiandaa na haya maisha ambayo wanayatamani.
Leonard Musikula, ili tuondoke kwenye eneo hilo wakati wanasubiria dirisha dogo la usajili, ni kipi ambacho Ken Gold wanapaswa kufanya kuweza kujinusuru na kupunguza athari za maafa? Leo tunazungumza wanazidiana pointi 4, 5, 2, lakini kama maafa yataongezeka, manake hata hiyo nafasi ya kuzidiana hizo alama na kuzipunguza itakuwa haipo. Wanapaswa kufanya nini wakati tunasubiria dirisha dogo? Maana hapa tukianza kuzungumza sana mtanikumbusha, unajua hii hefu ilikuwa hivi, maana kashaanza habari za mashujaa na wajua nyinyi wafanyeje?
Ndio. Wanasema chini kuna moto, juu kuna moto.
Nje ntiti, ndani ntiti, na unakuuma mwili tu.
Ndani ndidi. Ken Gold wanapaswa kuongeza watu kwenye safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo na safu ya ulinzi.
Ndio. Ndio. Timu
Timu nzima.
Timu nzima sasa.
nzima hiyo kaka.
Yaani kila sehemu Ken Gold panavuja. Yaani kila sehemu. Sababu timu haifungi, timu inaruhusu mabao. Umeona?
Kwa maana timu usikute hata benchi la ufundi pia linaweza likaguswa.
Yaani
Ilishaguswa kaka.
Nimeguswa.
ishaguswa hata na bado ambao wapo kwenye timu mpaka sasa hivi wa benchi la ufundi wao wajitafakari.
Iliguswa mara ngapi? Timu haina kocha mkuu hiyo.
Sababu
Nimemwona rafiki yangu pale wa Mbagala Kuu, ndo nimemwona yupo kwenye benchi la ufundi.
Kapilima
Kapilima, Kapilima.
unajua Ahmed Hassan, ushae kupewa timu kwenda kuiokoa, ukifika pale mwenyewe unaanza kuogopa.
Ndio.
Yaani unasema yaani tunakupeleka vitani afu tunakupa risasi, tunakupa bunduki ambazo zina risasi. Unapiganaje hiyo vita?
Na ukiwa vitani kuna muda unatakiwa usichague silaha kaka, hata ukiwa jiwe wewe unapambana.
Ndio hivyo sasa. Sasa hiyo usichague.
Ndio kinachowakuta.
Ndio hicho sasa.
Unajua kwa mfano swaiba wangu yule mbwana Makata ambaye yuko prisons yule. Bana chazi ujambo, lakini Makata yuko prisons, ameshinda mechi.
Prisons
Moja.
Yaani yule sasa hivi ndio yuko vitani.
Tena
Yaani na mfano aliotumia huyu bwana, yule bwana yuko vitani.
tena ameshinda mechi moja.
Yaani yule hata kama atapata fimbo inabidi ndo aitumie kwa sababu yuko vitani.
Kuna makocha ambao wako vitani. Sawa.
Na huyu Ken Gold naye si yuko vitani.
Hii ni mechi ambayo Ken Gold walishinda. Hii ni mechi ambayo ni Ken Gold
Na hii
Walishinda 1-0.
walishinda. Sasa kuna mtu kama
mwanangu huyo, ngoja kwanza nimpe sifa zake. Mwanangu huyo. Unajua nani huyo? Helbert Charles Lukindo.
Na hii game nitangaza mwenyewe.
Wewe ndio ulitangaza hii game.
Ndio.
toka Biashara United,
Hadi kwenye
Kutoka biashara ujue alikuwa anawapandisha ujue huyo.
ninachokwambia.
Huyu ndo alipiga penalti ile mechi wanashinda mechi ya kwanza ya playoff. Ule mpira ukaona mauzauza mengi. Refa anasema sio penalti, sio goli, wengine wanasema goli, baadaye wakaja kukubaliana kwamba ya goli.
Mpira umetoka.
Helbert Charles Lukindo, nyota wa zamani wa wana Kimanumanu.
Kwa hivyo walitembea na nyota yangu Ken Gold.
Alikuwa mgambo shooting ya Tanga.
Kwa Ken
sio mbao.
Tuendelee.
Gold
Alicheza mbao, alicheza mgambo 2015 16. Baba maliza Inakuhuzunisha. Hivi Leonard Musikula wewe ni wa kutoka
walishinda kanda ziwa.
wewe ni kanda ya Ziwa.
Ndio.
Bukoba usiseme.
Wewe ni wa Bukoba.
Kwetu Kagera kaka.
Kwani kuna shida gani?
Alikuwepo pale juzi kwenye nani pale.
Ukisema kanda ya ziwa ujue Mwanza kanda ya ziwa, Geita kanda kaka, wewe kwenu Kagera, Kashai.
Ndio. Ndio.
Sasa alikuwepo pale juzi.
E bana, tuhame hapo tuangazie taarifa nyingine ndani ya dakika 90, na kwa sasa tuwatazame wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hatujawaangalia hawa wenyeji Pamba Jiji kwenye usingizi mzito kama utakumbuka, lakini Simba Sports Club bwana wameshinda na kutakata na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Namungo. Si 3-0 ila ilikuwa 3-1. 3-0 dhidi ya Namungo, mechi ikipigwa uwanja wa KMC Complex na mabao yakifungwa na Shomari Salum Kapombe, Jean Charles Ahoua, lakini nimependezwa zaidi na bao la tatu lililofungwa na Fernandez.
Mavambo.
Mimi nimependa kumwita Fernandez tu kaka.
Limefungwa na Fernandez. Charles Abel, naanza na wewe. Simba imekuwa ikipata ushindi kwenye michezo yake ya hivi karibuni, lakini swali kubwa ambalo wanajiuliza wana Simba na mashabiki, lakini pia watu ambao wamekuwa wakifuatilia Simba inapokuwa inacheza, mabadiliko ya wachezaji kadiri siku zinavyokwenda, mechi na mechi, Simba imekuwa ikibadili mpango wa wachezaji. Unadhani mwalimu anatafuta kitu gani?
Mimi nadhani jambo ambalo mwalimu analitazama sasa hivi ni kuweza kukilinda kikosi chake. Ukiangalia ratiba ya ligi haitoi nafasi kwa timu kupata muda mrefu wa kujiandaa kutoka mechi moja kwenda nyingine, kwa maana ya recovery baada ya mechi, kufanya tathmini ya mpinzani anayekuja, kufanya tathmini ya makosa ambayo yametokea katika mchezo ambao umetoka kucheza, lakini pia hata na muda wa kujiandaa, yani muda ni mdogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unapokuwa na ratiba ambayo imebana kama hivi, mechi ambazo ziko zina intensity kubwa kama za ligi yetu kwa sasa hivi, of course mwalimu lazima utafute namna ambayo utakitunza kikosi chako, kwa maana ya kuwapa nafasi wachezaji kila mmoja kuenjoy kucheza, lakini pia kuulinda mwili wake, kwa sababu unapocheza mechi mfululizo ndani ya muda mfupi, maana yake kuna possibility kubwa ya mchezaji kupata majeraha au hata pia kumwathiri kiafya. So nadhani
Hiyo inaweza kusaidia pia. Adriano James atakuja kuungana nami baada ya Charles Abel kunijibu hilo swali, lakini pia nitapenda kusikia maoni yako kwa maana ya kuzisikia fikra mseto. Simba mechi yao inayofuata ilikuwa wacheze kesho dhidi ya JKT Tanzania, lakini JKT waliomba na bodi ya ligi imeridhia mchezo wa JKT Tanzania na Simba hapo kesho hautachezwa.
JKT Tanzania
Lakini si mchezo huo tu, JKT pia mechi yao ya pili walikuwa wanacheza na yenyewe pia na Namungo, mechi yao pia imesogezwa mbele.
na Namungo.
Chazi anasema Simba imekuwa inacheza mechi za back to back, ndio maana mwalimu amekuwa anabadilisha wachezaji mara kwa mara. Hii ya JKT Tanzania kusogezwa mbele inaweza ikatoa fursa kwa Simba kuendelea kukinoa kikosi chao na kupata cream team ya wachezaji 11 wanaoanza.
Ya, inatoa muda kwa mwalimu kukiandaa kikosi chake. Kwa sababu Simba itakiwa acheze jana, I mean kesho dhidi ya JKT Tanzania, lakini mchezo unaofuata alikuwa anacheza tarehe 1 Novemba mosi dhidi ya Mashujaa Kigoma.
Ndio Mashujaa ya Kigoma sana,
Mchezo mgumu sana kwa Simba. Kwa hiyo kuahirishwa kwa mchezo hata kwa Mashujaa pia, lakini kuahirishwa kwa mchezo huu wa Simba na JKT Tanzania inatoa nafasi kwa mwalimu ya kuanza kufanya recovering ya wachezaji, kurudisha miili yao sawa kabla hawajaingia kujiandaa na mchezo wenyewe husika, kwa maana kuangalia udhaifu na ubora au uimara wa Mashujaa upo sehemu gani.
na sio kwa Simba tu, hata kwa Mashujaa wachezaji.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki mwalimu Fadlu Davids ni kipindi ambacho anakitumia kukiandaa kikosi chake, lakini kikubwa ni kwamba Simba ina wachezaji wengi ambao mwalimu anaweza kawatumia kutokana na yeye anavyohitaji au kutokana na kile ambacho mchezaji amekionyesha kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki mimi naamini ni Simba na hata Mashujaa au timu yote ipo kwenye kipindi cha kujiandaa kuelekea katika mchezo unaofuata.
E bana, kwa kumalizia namalizia na Leonard Musikula, mfate kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Leo Musikula. Na nimeona juzi umenitumia pale video ile ambayo tulifanya kwenye moja ya chambuzi matata kabisa. Kaniambia mzee wangu itazame hiyo
Sasa ile chambuzi ya Clasico matokeo yake unayo, lakini Clasico
Clasico. Matokeo ya Clasico siyakumbuki vizuri na wala usinikumbushe.
uyakumbuki?
Simba licha ya kwamba imekuwa ikifanya mabadiliko ya kikosi chao, lakini bado wamekuwa wakipata matokeo ya kuridhisha. Mwalimu Fadlu Davids amefanikiwa wapi?
Sio tu kwenye kufanikiwa, ila ni kwa sababu ya wapo kwenye maisha ambayo kila mchezaji wa Simba anasaka nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani wapo kwenye scramble and partition ya first 11 kwa kila mchezaji.
Ndio.
Kwa hivyo kila nyota anatamani kuhakikisha kwamba anafanya kazi ya kutosha ili apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati ambao ligi inaanza, Simba walikuwa na Dense Mukwala, striker wa ambaye ana
Alikuwa ni Steven Desse Mukwala, striker raia wa Uganda.
Dense Mukwala wa Uganda ile
Yaani Dese Mukwala na Aucho wanacheza timu moja kwenye taifa lao,
moja. Mechi mbili hivi hakuwa na kwanza vizuri sana. Baada ya hapo anamleta Leonel Ateba, anakuja kwenye kikosi cha Simba.
ambaye alichelewa kwenye usajili cha Simba.
Kwa hivyo kuja kwa Leonel Ateba ni kama kuna muamsha pia Mukwala kwamba ulikuwa wa kwanza ulikuja wewe hapa, lakini mpaka anafuta mtu mwingine, ina maana wewe hautoshi.
Kwa hivyo tukikupa nafasi siku nyingine ucheze kweli. Kwa hivyo unakuja kuona katika eneo la kushambulia nako kuna ushindani wa hapa na pale. Katika eneo la kiungo ya ushambuliaji unamuona mechi iliyopita alianza
Awesu.
Awesu Awesu. Anatoka anakuja anaingia Jean Charles Ahoua anakuja anafunga bao. Nako kuna mapigano ya namba.
Kwa kifupi sana, mabadiliko haya ya mwalimu mara kwa mara yanalenga nini?
Mabadiliko yanalazimishwa kwa sababu hajapata hiyo mimi naweza kusema kama team chemistry, yani muunganiko wa timu moja kwa moja hajaupata. Ndio maana unaona anajaribu kutoa na kuweka ili aweze kupata kitu kimoja. Sasa wakati ambao anasaka kitu kimoja na nyota wengine nao wanapambania na namba kwenye muda huo huo. Kwa hiyo naamini
Basi tusiamalize maneno. Bwana huyu ni Leonard Musikula, anapatikana kwa jina la Leo Musikula kwenye Instagram yake, lakini pia Adriano James, nenda kamfuate pale kwenye Instagram yake kwa jina hilo hilo la Adriano James, eh?
Kabisa kabisa.
Charles Abel pia Chaza, na kituko chako kile huwa unaekaga pale kwenye Instagram.
Kichwa
Kichwa cha
Napenda
cha habari.
habari.
sana, napenda ule msemo wako, kuna msemo wako maarufu sana unauweka pale kwenye peji yako ya Instagram ile. Huwa unapenda kuandika nini?
Kichwa cha habari au?
Kichwa cha habari. Mimi ni Hassan Ahmed, na washukuru wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kwa siku ya leo kukujia mahali kokote pale ulipo, na kukumbusha tena na tena, mtozi wa leo ni Gwalugwano Ambwene Richard Joatham Mwakalobo Jr. Asanteni pia wote ambao mmehusika kukifanya hiki kipindi kinamfikia mtazamaji mahali kokote pale alipo. Mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Hadi wakati mwingine. Jambo limalizika ili mzee wangu.